Your Excellency the Governor wa Kakamega na wageni wote ambao wamekuja kwa hafla hii ya AGM, wanafunzi, wazazi wa shule hii ambayo ilianza 1953, na wasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama uko na uhai inua mkono hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi tena nitajitambulisha kwa sababu nimeona county director na labda hanijui. Mimi naitwa Obwaka. Mimi naitwa Obwaka, mjukuu wa Sila Mnyanya. Mimi naitwa Obwaka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya watu wangu wa hapa Etenje, hapa Ihonje. Mimi ndiye MC wa hapa. Your Excellency the Governor, sisi tunakushukuru. Wakati uliingia kwa uongozi ulinikubali, haukuangalia mimi ni chama gani. Mimi ni mtu wa KANU, lakini ulinikubali ukanipa uongozi katika bunge. Mimi ni chairman wa ICT kule, na mimi nakushukuru sana Your Excellency. Wewe umekuwa kiongozi wa kukumbatia watoto wako wote. Your Excellency, hapa Etenje sisi tunakuunga mkono. Tunakushukuru kwa miradi yote ambayo umetupea. Kushirikiano wangu na wewe umeleta mazao chungu tele hapa Etenje. Kule Lukongo kuna hospitali ya milioni 12 ambayo utakuja kuzindua hivi karibuni, utasema ile siku utakuja. Hapa niliambia hawa mama ambao ni wadogo watoe shindano kwa mkono, na kweli wametoa. Wako tayari, maternity iko pale Bukaya, iko karibu kuisha. Pia Your Excellency, tuko hapa Ihonje, hapa Shaku tu walikuwa wanabeba maiti kwa kichwa. Your Excellency, uliwafungulia barabara na kuomba wakati tunatengeneza budget tuweke culvert hapo, watu waende kuvuka wakienda ng'ambo ile. Your Excellency, pia hapa Etenje, asante, ulitufungulia barabara ya kutoka hii hapo mpaka Wangyang. Pia kwa budget yako Your Excellency, najua unaweza tuwekea pale culvert tuvuke waende ng'ambo ile. Your Excellency, mimi nina support wewe 100%. Wakati ulisema Amati Humliango, mimi najua kwa mipango yako utatuambia na kupitia kwa uongozi wa Ministry ya Water, Chief Officer wetu Mariam Were wako tayari kuleta sola hapa Ihonje kwa sababu stima haiwezekani. Hiyo solarization ikikuja, mama waanze kufuga manywele waeke kalkit kwa sababu hawatabeba maji kwa kichwa, watakuwa na tap hapa. Your Excellency, pia nataka nikuambie tunakushukuru kwa vyama ambazo ulileta pesa. Tena najua huu mwaka unaenda kutuletea pesa. Your Excellency, maneno ya basari, mimi na wewe ndio viongozi wa kwanza kuleta hiyo pesa tulileta hapa Ihonje Secondary. Haijawahi fanyika kwa sababu mimi niliagiza hawa watu Etenje Imbiaha, na wewe uliwaagiza 6 point agenda ambayo tunaendelea kufanyia watu wetu kazi. Your Excellency, mimi nakushukuru. Friday iliyopita tulizindua sako kubwa sana ya wanabodaboda hapa Etenje. Inaitwa Etenje Bodaboda Sacco. Hawa vijana wakiongozwa na David Osinga na Ali kijana wako wa nguvu wameleta bodaboda wote pamoja. Wanataka kufungua sako, wa save pesa, waweze kujikimu kimaisha bila kutegemea sisi viongozi wao. Your Excellency, ikifika mwezi wa 8 certificate yao itakuwa tayari, na mimi nakuomba kwa muda wako ukuje ulaunch hiyo sako. Hao ni vijana wako na wanakuunga mkono 100%. Your Excellency, maneno ya ECD wamekuomba, sitarudia. Mimi nakuomba, kuna mama mwalimu hapa amefunza muda mrefu, amekuwa akiapply kazi, hata hii ameapply, amefanya hapa miaka mingi sana, ako hapa wa ECD. Wakati wanafanya application, Your Excellency, kama atakuwa amefaulu, mpatie hiyo kazi. Your Excellency, leo ni siku ya furaha, na mimi nataka nikuambie, sisi tunataka kuchokesha watu wetu maendeleo. Wakiamka asubuhi ni Obwaka Barasa, Obwaka Barasa, Obwaka Barasa, Obwaka Barasa, Obwaka Barasa. Ikifika 2027 Obwaka anachukua anaweka, Barasa anachukua anaweka. Watu wa Ihonje, nataka niwaulize watu wa Ihonje, ati tangu dunia ianze wanasema Etenje ni Jachien Marlo, ati kuna Jachien Marlo Godichien. Nyinyi venye mmeona venye mimi nafanya kazi kwa ushirikiano na Fernandes Barasa, mnaona mimi naweza kwenda mara moja? Gavana hajasikia ati mimi niende mara moja. Hii kazi yenye nafanya niende mara moja?
Obwaka ni tamu ngapi? Obwaka ni tamu ngapi? Mnasema mimi ni two term. Mimi ni two term. Mnasema Barasa two term. Mnasema Mbuyu four term. Wapi mkono ya Obwaka two term, Obwaka two term, Obwaka two term, Barasa two term, Bwana Barasa two term. Shiliena shilinga yo khwinjira ingo onishina shahanzikalira kate myandu chosi ne milukha choshalo mbere. Hiyo wimbo inasema hakuna kitu tazuia mjukuu wa Sila Mnyanya kuvunja shetani kunawa mara moja hapa Etenje. Hiyo wimbo inasema hakuna kitu tazuia Fernandes Barasa kwenda tambili. Your Excellency, nimepiga darubini. Unajua mimi nakuanga na roho na nilikuwa naongea na babu yangu sana. Nimepiga darubini, mama vibeti zao hazina kitu. Leo Your Excellency, hawa watu wanakupenda na venye vibeti zao mimi najua venye wamekuona, wataenda nyumbani zikiwa nzito. Sema Your Excellency, sema neno moja tu na roho yangu itapona. Pia nitambue Ihonje hapa ndio first employer waliniandika kazi baada nilimaliza form 4 kule nikishapita mtihani Bukaya, walinipa kazi hapa Ihonje Secondary. Mimi ni baadhi ya mwalimu mwanzilishi wa hapa. Pia hii ni shule ya nyumbani. Your Excellency, nikigrow up nikiwa mtoto mdogo kama natoshana na ule kijana, mamangu aliniambia kwamba siku moja utafanya nisalimie governor. Mamangu ako hapa leo, ndoto yako imetimia. Naomba tu uende usalimie governor, ndio ndoto yako useme imetimia. Huyu ni mama yangu mzazi. Wacha pia tupige na wewe.
Fire, baby.
Wapi makofi jamani?
Huyo alikuwa mwalimu wangu wa nasari, mama yangu ni mwalimu wangu wa nasari na pia ni mama yangu mzazi. Watoto, nataka leo ukienda nyumbani uambie mzazi, mimi nitafanya usalimie mtu mkubwa duniani. Si unaona mimi nilimwambia? Na si unaona amemsalimia? Mama, ndoto yako imefika. Sawa sawa. Sasa Your Excellency, mimi nakushukuru, sina muda mwingi, nataka tusimame tukaribishe His Excellency Fernandes Barasa kwa mbwembwe, shangwe na vifijo tu ya Barasa.